Uchunguzi unaendelea kuhusu ajali ya kuanguka kwa ndege ya Ethiopia ambapo watu 157 walifariki. Tunaarifiwa kwamba familia za baadhi ya Wakenya wanatarajiwa mjini Addis Ababa, Ethiopia kuweza kutambua mabaki ya wapendwa wao, kwani watu wote 157 waliokuwa ndani ya ndege hiyo walifariki. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu Enoch Sikolia akiwa Addis Ababa kuweza kutupasha zaidi. Sikolia.
Naam, hujambo. Bila shaka tungali katika jiji hili la Addis Ababa ambapo uchunguzi sasa unaendeshwa kuhusiana na ajali iliyotokea, ajali ya ndege na kusababisha vifo vya watu 157 wakiwemo Wakenya 33. Bila shaka uchunguzi unaendelea na kujuza tu ni kwamba shirika la Interpol tumeweza kuarifiwa kwamba limefika hapa ili kuendeleza uchunguzi wa chembechembe za DNA katika ile hali ya kutambua mili ya walioathirika ama waliopoteza maisha katika mkasa huo wa siku ya Jumapili. Pia tumeweza kuarifiwa kwamba kuna baadhi ya mashirika kutoka mataifa ama taifa la Marekani ambayo yamefika hapa, yakiwemo shirika ambalo ama bodi inayosimamia usalama wa uchukuzi katika taifa hilo, na bila shaka wanaendeleza tu uchunguzi wa ni kipi kilitokea kusababisha ajali hiyo ambayo iliweza kuangamiza idadi kubwa ya watu. Lakini hapa Kenya inawakilishwa na serikali hapa ikiwakilishwa na katibu katika Wizara ya Uchukuzi pamoja na balozi wa Kenya humu nchini hapa Uhabeshi. Bila shaka tunazungumza nao watujuze tu wapi uchunguzi umefika na wapi shughuli za Kenya za kuhakikisha kwamba familia zinazosafiri kufika hapa angalau zimeweza kushughulikiwa. Karibu kwa Citizen ama runinga Citizen uweze kutuambia tu shughuli zimefika wapi, uchunguzi umefika wapi, na ni habari ipi ambayo mumepokea hasa kutoka kwa wapelelezi ambao wanachunguza hasa ni kipi kilitokea.
Asante sana Enoch. Hatujapata habari kamilifu, lakini leo asubuhi tuliweza kukutana na waziri wa uchukuzi pamoja na waziri wa Foreign Affairs, na wakatuambia kuna mikutano inafanyika kiserikali ambayo walikuwa wakienda, na wakirudi wataweza kutujuza mengi. Sasa tunawasubiri, walisema leo adhuhuri labda wataweza kuja, alafu watakuwa na maelezo mengi.
Labda tueleze tu mpango wa serikali kuhusiana na shughuli mbalimbali hapa. Uko vipi? Familia ambazo zinatarajiwa hapa, kuna mpango kamilifu?
Kuna mpango kamilifu. Balozi hapa ameweza kupata room hapa pale familia wanaweza kuja. Already tumekutana na familia moja, na kuna preparations ya kutosha. Yeah.
Na labda tu kiserikali na kitaifa, hili ni janga kubwa kwa taifa kwa sababu watu 33 si mtu mmoja, na hata mtu mmoja unajua uhai ni muhimu. Labda serikali inaichukulia vipi mkasa huu?
Serikali imesikia uchungu sana kwa huu mkasa, na tunatoa rambirambi zetu kwa familia. Familia wanapewa support at the airport, Sheraton 4 Point. Kwa taratibu za ajali kama hizi, frontline inakuwa ni airline yenyewe, lakini tumeweza kuwapatia usaidizi na Kenya Airports Authority, Kenya Civil Aviation Authority, our own minister have been at the airport supporting the families. And in fact, this morning I spoke to the principal of immigration, Bwana Kihalangwa, kwa sababu ya travel documents, when people require to be facilitated, maybe people who don't have passports, so that they can set a desk. And he told me, in fact, I think the minister had spoken to him this morning. And he has already set a desk at the airport. So we are supporting as much as possible, but Ethiopian Airlines is at the front line. Yeah.
Na labda balozi tu tuambie mawili matatu, labda tuseme idara yako, ofisi yako inashughulika kivipi?
Okay, unajua hii hoteli ndio watu wa Ethiopia na wanaweka familia. So Kenya Embassy wamechukua rumu hapa na familia wakija hapa wanakuja kwa hiyo room wakiwa na maswali, tunajaribu kuwaeleza vile iko. So tuko na station hapa kwa hii hoteli na watu wa embassy wako hapa kwa vile PS amesema wa familia wameshaanza kuingia na tunawasupport kutoka hapa.
Labda utueleze tu ni familia ngapi ambazo kufikia sasa mnatarajia zitawasili aidha leo ama kesho.
Okay, familia moja iko nchini already na we met them this morning na tuna expect maybe another two or three. Tunangojea Nairobi Ethiopian Airlines watueleze, but we are ready to receive them. Everybody who wants to come, we are ready to receive them.
Asante sana. Umesikia huyu amekuwa balozi wa Kenya nchini humu Uhabeshi ambaye anajulikana kama Catherine Mwangi pamoja na katibu katika wizara ya uchukuzi wameweza kutueleza tu ni wapi wamefikia katika shughuli za kuhakikisha kwamba familia ambazo zinawasili hapa zimeweza kushughulikiwa, na mbali na hayo ujumbe ambao ama habari ambazo wanaweza kupata kutoka kwa wale ambao wanachunguza mkasa huo na pia serikali ya Uhabeshi kuhusiana na ajali hiyo. Kumbuka kwamba Kenya ndio ilipata ama ilipigwa pigo kubwa sana katika mkasa huo. Taifa la Kenya pekee liliweza kupoteza watu 33 katika mkasa huo ambao ulitokea siku ya Jumapili.